Nataka kushukuru Wazanzibar kwa sababu mlifanya mapinduzi hapa, mkaweka serikali ya kimapinduzi. Vile vile kushukuru na kusifu Watanzania wengine kukubaliana na nyinyi kufanya muungano wa Tanzania. Hapo mliweka mchango kwa juhudi zetu sisi ambao tunaamini muungano wa Afrika, muungano wa Afrika Mashariki, kwa sababu mlionyesha kwamba inawezekana nchi mbili kufanya muungano. Kwa hiyo nataka kuwashukuru, kuwasifu hii miaka yote kuweka muungano wa Tanzania na kulinda muungano huo kwa miaka hii yote. Wakati nilifika kwa uwanja, nilijaribu kukumbuka Kiswahili yangu. Nilikuwa sikumbuke vizuri blind kwa Kiswahili. Lakini waziri ambaye alinikuta pale akasema kipofu. Mtu ambaye haone ni kipofu. Kwa hiyo nasikia, nimekuwa nasoma kwenye gazeti, kuna Wazanzibar ambao kwa lugha za kule kwetu tunasema okweshanya. Okweshanya, nimemuuliza waziri akasema not to support, to resent. I forgot what he told me. Nashangaa hao watu ndani ya Tanzania ambayo hawaunge mkono muungano. Inamaanisha ni vipofu. Mambo mawili, au ni vipofu au ni wanyonyaji. Mambo mawili. Kwa sababu mimi mzalishaji mali niko na shida ya soko. Huwezi kuniambia mambo ya kujitenga tenga, kwa sababu nikisikia mambo yako, how shall we be prosperous? Wima kule Uganda waliniambia kwamba mpunga wa Tanzania umetuua huko Uganda. Walikuwa wanataka nipige marufuku mchele wa Tanzania. Nikasema siwezi kufanya hivyo. Mimi sio kipofu. Kwa sababu kupiga marufuku mchele wa Tanzania kule na kuwa nimefanya dhambi za aina nne. Dhambi ya kwanza, nitalazimisha Waganda wanunue mchele wa bei ya juu kusudi nitetee wale wavivu wangu wa kule who cannot compete. I cannot do that. I cannot be part of that. Hilo ni dhambi la kwanza. Dhambi la pili, huyu Mtanzania ameanza kulima mpunga kwa bei ya chini. Nitamwekea vikwazo sasa. Baadaye yeye kuendelea na kupanua sasa namwekea vikwazo. Baadaye ya kumencourage nampiga kwenye kichwa. This is very bad. Dhambi la tatu, nikifanya hivyo serikali ya Tanzania naye italipiza kisasi. Wanapiga marufuku hiki, mimi napiga marufuku hiki kile. Mchezo wa watoto, siweze kufanya namna hiyo. Dhambi ya nne, wale wavivi wangu wa Uganda Hawatapata pressure ya kulima mcheli kwa gharama ya chini. They will be protected and just sleep. So therefore, mmefanya vizuri kunialika hapa niweze kusifu wana mapinduzi wa Zambia, wa Zanzibar ambao walituletea serikali mpya hapa kutokana na ile ya Sultani. Pili, kushukuru na kusifu Watanzania wote kutuwekea mchango kwenye juhudi za Pan-Africanism kwa kuweka muungano na kuulinda hii miaka yote.